Yamenielemea dunia, yanonifika siyawezi, mateso yananizidia, sina wa kunifuta machozi. Sometime namkumbuka mama, ule upendo wa mama, naumisi sana. Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu, ipi hatima yangu? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu, ipi hatima yangu? Ah.
Mama.
Abe mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo. Najua unifahamu na hujawahi kuniona, ila mimi nakufahamu vizuri sana mama. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo tena?
Najua unaishi maisha magumu, maisha ya dhiki. Ingalikuwa kuna mwanamke anayekula mali uliyotafuta na mume wako.
We mtoto, kwani wewe unaishi wapi?
Naishi Majengo.
Na huyo mwanamke ni mwanamke gani?
Hapana mama, niko bize. Kuna mahali naenda. Siku nyingine tukikutana tutaongea vizuri.
Hebu rudi kwanza huku. Jamani. Tafuatilia hili swala.
Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu, ipi hatima yangu? Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu, ipi hatima yangu? Ah.
Enzi zetu zile. Mziki usikiliziki kabisa ukiwa na njaa. We Michael! Michael! We Michael! Hebu njoo mara moja hapa.
Hatima yangu, ipi hatima yangu? Ah.
Ah, vipi bro? Mbona nitaita tu hapa?
Nishakwambia muda mwingine kulalala mchana ni maskini. Ona sasa. Naita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, umekaa tu unanisikia.
Hamna, nilikuwa nimejilaza.
Tuachane na hayo. Hivi leo tunakula nini?
Leo.
Ndani kuna nini?
Ese, ndani hamna kitu.
Hamna kitu. Sasa fanya hivi. Kafunge mlango. Tuelekee kwa sister kule akatuazima hata shilingi 5,000 hivi ya matumizi au kama tutakuta chochote tule, maana mimi mwenyewe sieleweki sasa. Kafunge mlango.
Ese, kweli umeongea cha point, yani njaa imenigonga hapa.
Beba na nani kilago hichi kaweke huko. Acha kulala mchana, umeshakuwa mwanaume wewe.
Sawa, sasa kama hakuna kazi ya kufanya nifanyeje?
Chukua na hiyo simu yako hapo mwanaume.
Bro, twende tukagonge kwa dada, hizo ndio mida zenyewe.
Kweli inawezekana kweli mtu anafunga?
Mume wangu, kumbe umeshafika.
Nimeshafika. Fungua mlango.
Pole na safari.
Asante. Sasa umetoka wapi?
Nimetoka sokoni.
Umetoka sokoni saa hizi kweli saa 5?
Ndiyo, nimetoka sokoni.
Si unajua kwamba mtoto akirudi shuleni anakula kitu gani?
Nitapika mapema.
Alafu umeshaanza mambo yako wewe. Choka kweli kweli. Maisha haya.
Pole na safari mume wangu.
Asante. Habari zako?
Nzuri za huko utokako.
Nzuri, kuchoka tu. Sasa unajua kuna kitu kimoja mimi kinanishangaza sana. Wewe huwa nakupa kila siku, nakupa maximum ya budget ya stoko ya chakula ya wiki moja au mwezi mmoja, si ndio? Lakini sasa siku hizi umebadilika, kila siku sokoni sokoni, huko unahemea nini?
Naenda kununua mboga.
Mboga zipi ambazo mimi ninakupangia budget ambayo ni ya, nani ya mwezi au wiki?
Mboga za majani nitaziweka store kweli?
Ndio.
Zitaharibika?
Sasa bwana, ngoja nikwambie. Nasikia mimi nilichogundua, wewe una namna fulani, sawa? Inawezekana huko sokoni una mashoga zako ambao wanawapelekea mpaka mnapata wanaume.
Hayo mapya tena.
Mimi ndio nimekwambia.
Hayo mapya. Mimi ngoja nikaendelee na shughuli zangu.
Mimi nimekwambia ukae unajua hilo. Oho. Mimi sipendi ujinga ujinga. Jinga gani? Wewe mtu mimi na wiki moja, mwezi. Akili gani?
Karibuni.
Asante.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri.
Karibuni wadogo zangu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana. Naona ndo unachambua mboga muda huu.
Mpo jamani. Ndo nachambua mboga hapa naandaa cha mchana.
Ah.
Sawa sawa.
Kajua utakuta umeshapika.
Hizi si fasta tu dakika 0 tu nakuwa zimeshaiva.
Ila dada, mbona umekonda sana?
Nilikuwa naumwa.
Sasa unauma usituambie, si wadogo zako tuko hapa.
Taweza kila kitu niwaambie.
Lazima tushirikishe dada.
Nilikuwa naumwa kidogo lakini sio sana. Leo ndo mmenikumbuka.
Ah, dada, si unajua tena wadogo zako unajua ni wapambanaji, ndio hivyo, leo tuko huku, kesho tuko kule, ndio maana siku moja moja kama hiyo tukija kutembelea inakuwa vizuri. Shemeji mwenyewe si unajua hivyo mkali.
Nice. Hapana, kwema lakini huko
Kwema.
Kwema.
Nice.
Shemeji, shikamoo. Dada.
Dada.
Wadogo zangu, wadogo zangu kaeni tupike.
Ilikuwa tunapita tu tukusalimie. Asante.
Msiondoke, kaeni tupike.
Tulikuwa tumekuja kukusalimia tu dada.
Tunapita tu dada.
Siku nyingine tutakuja.
Siku nyingine.
Kumekucha.
Hivi we mzee.
Afu wewe ungejua ninavyowachukia hawa, ndio wanaogombanisha nyumba yangu. Na ndio maana kunakuwa maneno mengi sana.
Hivi we mzee wewe, yaani tabia unazonifanyia ndani unazionyesha wazi, yani hadi wadogo zangu wajue kabisa kama wewe unavyonifanyia humo ndani.
Hivyo wewe ulivyobadilika ujue eti.
Hivi upoje we mzee?
Na nakwambia naenda dukani, alafu nikirudi utakuja utoe maelezo vizuri.
Wewe nenda tuko dukani kwanza, nishakuchoka. La, mzee gani ana tabia za ajabu hivi?